Rubaba TV.
Ally Dangote ni kijana mmoja ambaye kiuhalisia sio mkazi wa eneo letu, ni mkazi wa eneo moja linaitwa Mbugani katika mtaa wa Longdong, ila katika eneo letu amekuwa akija kushinda na amekuwa akija kutembea pamoja na kufanya matukio. Ni kijana mmoja mdogo hivi wa umri wa miaka 19 ambaye ukimwangalia hananii na matukio anayoyafanya, ni kijana mdogo, lakini kiuhalisia amekuwa na historia ya uwizi. Amekuwa ni mwizi tu toka zamani, toka muda huko. Kwa hiyo ni kijana ambaye hakuwa kijana mzuri katika jamii.
Miaka 19 ndugu zangu.
Bwana mdogo.
Hizi tuhuma za kuchoma watu visu, mauaji na nini, na hizi tuhuma ambazo zimehusishwa na yeye ikiwemo mauaji, ubakaji, kuchoma watu visu za namna hiyo zina ukweli kiasi gani?
Ndio. Yaani ni kweli kabisa, 100% hajasingiziwa. Hakuna tukio ambalo amesingiziwa katika matukio yote ambaye anasemwa nayo ni matukio ya kweli. Hata hivi sasa baada ya kutoka magereza, maana alikuwa yuko magereza, baada ya kutoka ndo amekuja kufanya matukio mbalimbali ya kuweza kuua watu na kujeruhi watu kwa visu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu mbaya sana ukijana. Matukio yanayosemwa na kuripotiwa juu yake hakuna hata moja ambalo anasingiziwa au hakuna ambalo hata moja ambalo anasemwa ambalo si kweli juu yake.
Kwa hiyo kulikuwa kuna msako maalumu au ilitokea tu siku hiyo zikawa zimefika za mwizi 40?
Baada ya kuanza kufanya matukio haya ya uhalifu, polisi jamii wa mitaa pamoja na polisi jamii wa kata wa mitaa jirani pamoja na jeshi la polisi walikuwa wakimtafuta mhalifu huyu ili aweze kutiwa katika nguvu na kufikishwa katika sheria. Na baada ya kutafutwa kwa muda kidogo, hatimaye aliweza kufanikiwa kupatikana.
Na kifo chake ni polisi ndio waliofanya hiyo heka heka au ilikuwa ni watu tu walichukua sheria mkononi?
Hapana, baada ya kushikwa na wananchi ambao walikuwa wametoa ushirikiano, hatimaye alikuwa anakabidhiwa kwenye gari na kwenye jeshi la polisi ili aweze kupelekwa kituoni kwa ajili ya taratibu zingine. Lakini wakati akiwa anapelekwa kituoni ndipo ambapo aliruka kwenye gari na hatimaye alianguka na umauti ukamkuta.
Yaani mimi na maswali mengi pia sana kuhusiana na familia ya Ally, kwa sababu umetuambia mwenyekiti ni kijana ambaye ana tabia za wizi kwa muda mrefu, ameshaenda magereza, ametoka, ameenda, ametoka. Lakini natamani kujua amekuwa akiishi katika familia na mazingira namna gani, kwamba na wazazi wake wote wawili amekuwa katika mazingira namna hiyo, ama ni kijana ambaye tu pengine alikuwa anajikuza mwenyewe, makuzi yake na malezi yake yalikuwa mikononi mwake?
Ndio. Yaani anaye wazazi kabisa, lakini kiuhalisia hakuwa akiishi pamoja na wazazi wake kutokana na tabia yake ambaye haikuwa nzuri. Amekuwa akiwatishia hadi wazazi wake. Na hata baadhi ya watu ambao walikuwa wako naye huko juzi, alimwambia hadi mama yake, we kula kwa mara ya mwisho, nikija hata na wewe hutokula tena. Kwa hiyo maana yake ni kijana ambaye amekuwa haishi hata na familia yake vizuri. Kwa hiyo hakulelewa na familia. Ni kijana ambaye amekuwa akiishi katika mitaa, magenge, kwa mama, kujichanganya na wauni na waizi wengine kuanzia akiwa mdogo.